Wote ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 18. Nasoma somo fupi. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru ikang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa Mungu, kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na ukweli. Injili ya Bwana. Dhambi zetu ziondolewe Injili iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Noel ni kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Tafakari swali moja tu. Kwa nini ni nafsi ya pili iliyofanyika kuwa mtu? Si nafsi ya kwanza wala si nafsi ya tatu, ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Kwa nini huyu? Utakumbuka uumbaji wa ulimwengu na vyote vilivyomo viliumbwa kwa neno. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, anzia sura ya kwanza, anza aya ya kwanza mpaka ya 31. Ukamilifu wote wa uumbaji umeumbwa kwa neno. Bila neno hakuna kilichofanyika. Na hii anathibitisha Yohane Mwinjili katika Injili yake ya leo Hapo mwanzo kulikuwako neno, na hiyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Hii ndio nafsi ya pili. Na yote yalifanyika kwa neno, bila neno hakuna kilichofanyika. Tasome Injili ya Yohane hiyo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya tatu. Sasa kile kilichoumbwa kikaharibika, kimeharibika kwa kuletwa dhambi. Binadamu alipotenda dhambi kwa mara yake ya kwanza, aliharibu uumbaji wa Mungu. Sasa hakuna wa kuja kurekebisha isipokuwa yule aliyekifanya hiyo ama hicho kilichoharibiwa. Kiliumbwa kwa neno, na neno huyo ndiyo nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Ilibidi irekebishwe kwa neno, sio kwa Mungu Baba, Mungu Roho. Ni neno ndiye aliyeumba yote, kwa neno kila kitu kimefanyika. Kitakuja kurekebishwa kwa neno. Sasa neno ndio huyo natamka, ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Ilibidi yeye afike, na kwa sababu hicho kilichoharibiwa kimeharibiwa kupitia binadamu. Sisi ndio tumeharibu ulimwengu wote, binadamu. Wewe ungefanya salama, ulimwengu wote ungekuwa salama. Binadamu karibu, ulimwengu wote umeharibika kupitia binadamu. Na hivyo huyo neno ilibidi apitie binadamu kuurekebisha ulimwengu. Ndio maana akawa binadamu. Malaika hangeweza, mnyama mwingine yote hangeweza, lazima awe binadamu. Ndio maana huyo neno tunaambiwa akatwaa mwili akawa binadamu akakaa kwetu. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 14. Amerekebisha kwa mambo makuu matatu na yanaitwa mapinduzi. Amekufanya mapinduzi ya aina tatu. Hivi na wewe ukitaka kushiriki kurekebishwa huko, shiriki haya mambo matatu. La kwanza, amefanya mapinduzi ya kimaadili. Waingereza wanaita moral revolution. Binadamu sasa aishi kimapinduzi ya maadili. Baada ya kuandaa ulimwengu, baada ya kuchafua ulimwengu, binadamu ameingiliwa na kiburi. Kiburi kinaharibu ulimwengu. Ufahari, mbwembwe, majivuno. Ndivyo alivyo binadamu sasa baada ya kuharibu ulimwengu. Binadamu wote wamejawa na kiburi. Wote tuna kiburi, tuna majivuno, tuna ufahari. Nani anayependa kudharauliwa? Nani asiyependa kusifiwa? Ndio hiyo baada ya kuharibu ulimwengu. Sasa ikafanya kuja mapinduzi ya kutoa kiburi, na kiboko cha kiburi ni unyenyekevu.
Ndio maana kazaliwa Kongo pangoni. Ni fedheha, ni aibu, ni dharau, ni unyenyekevu aliondoa. Ndio maana kafa msalabani. Fedheha, aibu, kashfa, kufa msalabani. Kaja afe kuondoa kiburi. Na wewe kama unataka kuacha kiburi, vaa unyenyekevu. Na ndio maana nimetamka, njooni ninawaletea mapinduzi ya maisha ya kimaadili, mjifunze kwangu unyenyekevu. Hakusema kingine chochote. Ndivyo alipofika, na lengo lake ni hilo, kuwafundisha watu wawe wanyenyekevu. Kiburi hakitakupeleka popote. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Unyenyekevu unakwenda na utii. Aliye mnyenyekevu atatii, aliye mtii atakuwa mnyenyekevu. Hatutii kwa kiburi. Ndio maana Yesu mwenyewe akawa mnyenyekevu na mtii hadi kufa msalabani. Ni kwa sababu ilibidi aonyeshe utii ili kuwakomboa binadamu. Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 8. Na ndio maana alisema, mimi nimekuja hapa sio kufanya mapenzi yangu, nimekuja kutii mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni. Injili ya Yohana hiyo sura ya 6 aya ya 38. Inaitwa mapinduzi ya kimaadili. Utakuwa mwadilifu bila unyenyekevu na utii. Kaja kuleta mapinduzi ya jamii, social revolution. Social revolution. Binadamu anathaminiwa akiwa na mamlaka. Watu wenye mamlaka wanatetemekewa. Akiwa na nguvu, akiwa mtawala. Wanyonge wanadharauliwa. Hii katika jamii yoyote, ukiwa mnyonge utadharauliwa. Ukiwa na mali ama ukiwa mtawala, ukiwa na mamlaka, wewe utasujudiwa. Yesu kaleta mapinduzi haya, kaja kuwajali wanyonge, sio wenye mamlaka, sio wenye nguvu, wanyonge. Hivyo kutaka wewe kufanya mapinduzi, washughulikie wanyonge na sio wenye mali, sio watawala, hawatakusaidia. Yesu mwenyewe amesema, nimekuja kwa wanyonge, wafungwa, wagonjwa, wakimbizi, walio uchi, walio na njaa, walio na kiu. Hao ndio mimi nawashughulikia. Nimepakwa mafuta, nimepewa nguvu kuwahubiria hao, sio wengine. Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 19. Na mara nyingi alikuwa anawaasa wale waliokuwa na mali ama walikuwa na utawala, walikuwa na mamlaka. Hakuwapenda kwa sababu hao ndio walijaa kiburi.
Wanaopewa habari ni wanyonge, wachungaji waliodharauliwa. Wafalme wa kina Herode hawana habari, mpaka wakashtushwa na mamajusi. Hey, wewe katika nchi yako hii hujui kama kuna mfalme kubwa sana? Akashtuka, sema tena kuna mwingine hapa. Washapata habari wachungaji wanaodharauliwa na kila mtu. Herode hana habari. Nimekuja kwa wanyonge. Ukitaka mapinduzi ya kuishi vyema, uhusiane na wanyonge na sio wenye mali. Hiyo ni social revolution. Ameleta mapinduzi ya uchumi, economic revolution. Uchumi. Kuna kauli moja tu iko nje ya Injili nne. Nukuu zote za Yesu zinapatikana katika Injili nne, lakini kuna moja katika Biblia inapatikana nje ya Biblia. Sijui nani anaijua. Heri kutoa kuliko kupokea. Heri kutoa kuliko kupokea. Inapatikana katika Matendo ya Mitume, sio katika Injili. Utaiona hiyo. Heri anayetoa kuliko anayepokea. Kutoa ni utajiri, kupokea ni umaskini. Hii ni mapinduzi. Watu wanapenda kukusanya watajiri, kumbe ndio unakuwa maskini. Watu hawapendi kutoa wasije kuwa maskini, kumbe unapotoa ndio unatajirika. Mapinduzi, economic revolution. Na ndio maana aliwaasa wote wenye mali. Utafaidika na nini ukipata mali zote hizi za ulimwengu huu na anasa zake, ukapoteza ufalme aliouleta, ukapoteza mbingu? Utapata faida gani? Wewe ni maskini wa kutupwa. Kusanya ulimwengu wote uwe mali yako, ni maskini wa kutupwa. Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 36 na 37. Alimwambia yule tajiri, mpumbavu wewe, unajikusanyia mali kwenye ghala, haya nafsi yangu starehe sasa, mali yote yako. Pumbavu. Na neno linatamkwa katika Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 20. Utakuwa mpumbavu, utajiri wote hapa duniani kwa wao. Roho yako itakapokufa inakwenda wapi? Utaacha yote, inakwenda wapi? Wewe utakuwa maskini wa kutupa. Ndugu zangu, tunapomshangilia Yesu kuzaliwa kwake, tumfuate na tumfuate katika nyanja hizo tatu. Tuwe wanyenyekevu na watii, tusipendelee madaraka, utawala hapa duniani, bali tuwe wanyonge. Hatimaye mali za ulimwengu huu zitakuadaa na utapotea. Usipendelee mali za ulimwengu huu, pendelea zaidi kuwa maskini, pendelea kutoa na si kupokea. Mtoaji ndiye anatajirika mbele ya Mungu, mpokeaji anakuwa maskini mbele ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.